Chris Dairo, KTN, Nairobi.
Kwingineko, serikali kupitia idara ya madini imeanza mpango wa uchimbaji wa madini katika kaunti ya Busia na maeneo mengine yaliyo na madini. Katibu wa idara hiyo Harry Kimutai alidokeza mipango hiyo wakati wa ziara yake katika eneo la Oljamii katika eneo bunge la Teso Kusini. Kimutai alikuwa akikagua maeneo ya uchimbaji wa madini unaoendelezwa pia na kampuni ya ADT Africa. Kufikia sasa kampuni hiyo imefanikiwa kukusanya sampuli za madini na kuyapeleka kwenye maabara ya kukagua uwezekano wa dhahabu. Akizungumza huko Ojamii, Kimutai alikariri kwamba serikali imejitolea kutumia rasilimali zilizopo nchini kuwezesha jamii. Anasema serikali inalenga hasa kutumia mapato yanayotokana na rasilimali asili ili kuendeleza taifa badala ya kuchukua mikopo.
We are building a refinery here in Kakamega. So we are now going to refine our own gold. No gold will go outside Kenya without being refined. So we are going to create more employment. We are going to do a lot of value addition in our gold. So it is about compliance, and especially those who are mining. We've said declare what you have. For artisanal miners, the cabinet decriminalized artisanal mining. So if whatever little you get, come forth, declare what you have, and pay the royalties, and you export or you process your gold to the next level.
Wakati hii kampuni inafanya hapa mainstream drilling, kuna wale wachimbaji wadogo wadogo, na kuna sheria inasema kwamba pia washughulikiwe, waachiwe area yao na wakuwe licensed na county government. Kwa hivyo hiyo pia tumeelewana kutengeneza ile artisanal mining committee ambayo inatengenezwa na idara, lakini kuna representation ya county na community.
Naam, katika makala ni kwamba dementia sio tu hali ya kimatibabu, ni safari isiyoathiri wagonjwa pekee.